Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ulioko mahali hapo popote ulipo, Tanzania, nje ya Tanzania, Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Paulo Alphonse, mtume au Apostle Paulo. Mungu akubariki sana. Nimekuletea habari njema za ufalme wa Mungu na Mungu apate kubariki, sio mwingine ni yule yule mtumishi wa Bwana. Naendeleza somo letu sehemu ya pili. Kipindi kinachofuata tunazungumzia moyo wa ibada. Sehemu ya pili, moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Kwa nini tunazungumzia moyo wa ibada? Biblia inasema una jina la kuwa hai nawe umekufa. Na watu wengi wana majina kuitwa Kristo, lakini anajikuta ana wiki nzima kanisani haendi, ana mwezi mzima kanisani haendi, ana mwaka kanisani haendi, na anasema ni Mkristo. Kama roho inakula neno, alafu una mwezi kanisani hauendi, wewe sio Mkristo, ni Mkristo jina. Tunakuona kwa mwili ni mtu, lakini katika roho Mungu anakuona ni mfu. Kama vile kitabu cha Mathayo anasema mnasafisha makaburi kwa nje na kuyapaka chokaa na kuonekana mazuri. Kwenye ile Mathayo 23 utasoma kwa faida yako na kuendelea pale, sura kwanza kuendelea. Na makaburi mnayapaka chokaa na kuyasafisha kwa nje, yanaonekana mazuri na yenye kupendeza, lakini ndani yamejaa mifupa na uozo. Ndio sasa Mkristo ambaye kwa mwezi hata anasali mara moja, kwa miezi mitatu anasali mara mbili, kwa mwaka anasali mara moja au mara mbili. Ndio sana Mkristo ambaye kwa nje unaonekana umevaa suti, umependeza, uko kwenye gari la maana VX, V8, hapo kwenye ndege, unaonekana ni mtu wa maana mwenye heshima, kumbe ndani umeshaoza, roho yako haina Mungu, umeshakuwa kibudu, maisha yako ni hatari. Namba za simu ziko hapo, tutakuombea. Neema ipo, neema ipo, Mungu yupo, atakusaidia. Huyu Mungu tunamtumikia sisi atakusaidia. Sikiliza, neno la Mungu halinenwi bure, neno la Mungu haliji bure, neno la Mungu lina kusudi. Na wewe unayesikiliza, uliyetenga muda wako, Mungu atakubariki sana, Mungu atakusaidia, Mungu atakupa neema, Mungu atakupa kibali, Mungu atakupigania, atasimama na wewe kwa kila mapito, kwa kila shida, Mungu atakusaidia. Hebu kuwa na moyo wa ibada, hata kama uko busy, support kazi za Mungu, kujenga makanisa. Tunatumia gharama kwenye mitandao hapa, kurekodi vipindi, kuvilipia kwa mitandao YouTube na kadhalika. Tunaenda sehemu mbalimbali kuhubiri mikutano, kuhubiri semina. Kama nilivyokuambia, baada ya wiki mbili tutakuwa Morogoro, baada ya mwezi ujao tutakuwa Bukoba kupeleka injili. Kwa Mungu akusaidie unapoguswa, support kazi ya Mungu. Lakini huku usiishie tu kutoa fedha, pia na ibadani. Jaribu fika kanisani, nyosha mguu wako, fika nyumbani kwa Mungu. Mungu atakusaidia sana. Maana wakati unakuja utakumbuka haya maneno. Wakati unakuja utatafuta neema. Wakati unakuja utatafuta kweli. Moyo wa ibada. Wakina tumesoma kitabu cha Luka kipindi kilichopita kwamba wakina mama walimtumikia Yesu kwa mali zao. Hao ni wakina mama. Wakina baba walikuwa wapi? Wakina baba mnajiita ndio vichwa vya nyumba. Wakina baba mnajiita nyie ndio kila kitu, maaskofu wa manyumba yenu. Sawa, lakini hapo mlikuwa wapi? Mlionyesha udhaifu. Wamama wanajionyesha mstari wa mbele. Wamama ni jeshi kubwa, ndio Biblia inawaita. Walimbeba Yesu, walimhudumia Yesu, walisimama na Yesu. Wababa mko busy kwenye vijiwe, mko busy kutafuta pesa. Kwa taarifa yenu, pesa haziwaokoi, pesa haziwapeleki mbinguni, pesa zina msaada. Hatukatai msitafute pesa, tafuteni pesa, lakini mumpe Mungu nafasi yake ya kumwabudu, ya kumtumikia, ya kujitoa. Kama kuna machangizo kanisani, msinungunike, toeni kwa moyo, fanyeni kwa moyo, tena mweupe wa ndani, Mungu atakubariki. Na Biblia inasema unapozidi kutoa, Mungu anakuongezea, kwa sababu Mungu sio maskini, wala Mungu wetu hajawahi kushindwa, na hakuna aliyetoa kwa Mungu akabaki kama alivyo. Biblia imeweka wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma Biblia, zungumzia moyo wa ibada. Moyo wa ibada nazungumzia. Tasoma kitabu kile cha Korinto, kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26. Wa Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26. Wa Korinto wa kwanza 9:26. Biblia inasema hivi: hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama apigaye, napiga ngumi hivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, niwe mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Nasikia point hiyo. Anasema na mimi napiga mbio na utesa mwili wangu nisiwe mtu wa kukataliwa. Ngoja nikwambie, Paulo alikuwa ni mtu amesoma. Paulo alisomea dini kabla hajaokoka, anaitwa Sauli. Soma kitabu cha Matendo ile 9, utapata historia yake pale. Kabla hajaitwa Paulo anaitwa Sauli. Alikuwa ni mtu wa mataifa, alikuwa ni mtu wa dini, si nitataja tu dini zao. Alikuwa ni mtu ameshika dini, sio kulishika neno, shika wokovu. Ameshika sheria za dini, amesimama kwenye dini, Amesoma, lakini licha tena kusoma, huyu bwana alikuwa mfanyakazi, mfanya biashara mkubwa tu, kazi yake ya kushona mahema, kazi ya shughuli za ubaharia na uvuvi, mahema mengi huko Efeso, wewe Efeso, Dameski, Yerusalemu, akiyasaidia. Kama vile leo tuzungumze, tuna watu ambao wamesoma Tanzania hii au duniani hapo wamesoma, watu ambao ni matajiri wenye uwezo wao, lakini kwa ajili ya uwezo wao wanaona muda wa kwenda kanisani kama ni wanapoteza muda hivi. Hawajui kama kipindi kinakuja kuanzia wao na pesa, kuanzia wewe na pesa zenu wote mtakwenda motoni. Hamjui hivyo. Wewe na elimu yako utakwenda motoni. Wewe na cheo chako, ni waziri, ni mbunge, ni rais, utakwenda motoni kwa sababu hutaki kumwabudu Mungu, hutaki kutumika kwa moyo, hutaki kusapoti kazi ya Mungu, hutaki kutimiza mapenzi ya Bwana, utakwenda motoni. Umemwacha Mungu kwa ajili ya elimu yako, umemwacha Mungu kwa ajili ya fedha ulizo nazo, umemwacha Mungu kwa ajili ya cheo ulicho nacho, umemwacha Mungu kwa ajili ya nini? Ya umaarufu ulionao Tanzania. Unajua umaarufu umeupata kwa akili zako, unajua cheo umekipata kwa akili zako, unajua elimu umepata kwa akili zako. Umesahau kipindi unasoma, ulikuwa ukienda shule, unaamka asubuhi unamwambia Mungu, naomba unisaidie niende shule nifaulu mitihani yangu. Unaambia Mungu unilinde shule, unamuita Mungu, bado unaamka unakwenda masomoni. Lakini leo umeshakuwa waziri, umeshakuwa mbunge, profesa, umeshakuwa mtu mkubwa, usio mwanasheria mkuu, sijui afisa mkuu, sijui kamanda mkuu wa majeshi, umeshakuwa mtu gani? Umemsahau Mungu, hasira ya Mungu iko juu yako. Acha nikwambie kakaangu, acha nikwambie baba, uwe ni mama, acha nikwambie tu ukweli, hata kama ukweli unauma, lakini ukweli ni dawa, na dawa hii acha ikuponye kwa jina la Yesu. Ni kweli, ukweli unauma, lakini ukweli ni dawa. Na acha nikwambie ukuponye. Umemwacha Mungu kwa ajili ya vitu vya muda tu. Hizo pesa ni za muda. Wanaokufa sio kwamba hawana akili, wanaokufa sio kwamba wamekosa, sio kwamba wanatenda dhambi sana. Hapana, waliokufa wako jehanamu huko, wanatamani kurudi. Wale ambao kumwabudu Mungu hawakuwa na moyo wa ibada, wanatamani kurudi waje waabudu. Wanasema huko chini kwamba basi maisha yangu yatakuwa kanisani kila siku, nitakuwa siku na mchana nipo kanisani. Wanasema hivyo, lakini Biblia inasema ukishakufa hakuna msamaha tena. Usifikirie baada ya kufa utatubu. Baada ya kufa hakuna msamaha. Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu. Basi umekuwa na moyo wa kumtumikia Mungu ni mbinguni. Haukuwa na moyo huo, uko na moyo wa kazi zako, uko na moyo wa kuitumikia dunia. Motoni unakwenda, upende usipende, utakwenda katika jina la Yesu. Na wala huna uwezo wa kuzuia nafsi yako wewe, wala hakuna mwenye uwezo wa kuzuia roho yako. Mungu asitoe roho yako afu akaweza kumzuia, hayupo, lazima utatoka. Sasa leo nazungumzia moyo wa ibada, utakuja unikumbuka huko mbinguni. Mtumishi fulani alikuwa anasema, mnaniona kama kichaa, kama nisiokuwa na akili, kama nisiokuwa na maana, lakini dunia imeisha, wakati umeisha, wakati umeisha, muda umeisha. Mtakumbuka hii neema, mtakumbuka wakati, mtakumbuka haya mahubiri, mtakumbuka haya maneno. Hebu mtumikie Mungu na mali zako zote, mheshimu Mungu na mali zako, mheshimu Mungu. Kuwa na moyo wa ibada kama ulivyokuwa na moyo wa kutumikia nchi yako, wa kutumikia familia yako, wa kutumikia biashara zako, wa kutumikia kazi zako. Una moyo, unaondoka kwako saa 10, unarudi saa 6 usiku, unarudi saa 8. Kila siku unaondoka saa 10, saa 11, tena mnagombania. Mungu atusaidie sana. Hasa mji wetu Dar es Salaam huu. Watu saa 10, saa 9 usiku wanaingia madirishani kwenye madaladala, wanakimbilia makazini. Lakini ingekuwa kwenye kazi ya Mungu hivyo, Tanzania ingekuwa mbali. Ingekuwa kazi ya Mungu kwenda makanisani ibadani, watu wanaingia wanakimbilia hivyo makanisani saa 9, saa 10, watu wanaingia madirishani kuwahi viti mle kanisani. Kanisa lingekuwa mbali sana, huduma ingekuwa mbali sana. Tungemwona Mungu kuliko hata kipindi cha kina Eliya, kuliko hata kipindi cha kina Musa, tungemwona Mungu. Lakini leo watu wamwambia wewe wakati wa Mungu, Mungu ibada inaanza saa 4, wanafika zao saa 6 na hata hawendi kabisa mwaka hadi mwaka. Lakini kwenye kazi, pesa ni makaratasi. Kwenye haya makaratasi yaliyobadilishwa rangi yakaandikwa andikwa majina ya makaratasi, watu wameapa kipaumbele. Alafu Mungu anayetupa uzima na afya na kutulinda na hizi akili na ufahamu na nguvu na anayetupeleka kwenye uzima wa milele wamemweka nyuma. Sawa, pole, lakini wakati unakuja, moto unakungoja. Kama moto wa mkaa unakusumbua tu hapo ulipo, moto wa kuni hauwezi kuushika. Sembuse moto wa Mungu ambao umeongezwa nguvu mara 77, wewe utakuwa wapi? Utaona kiwango gani? Nakwambia moyo ibada. Paulo anasema bado nisiwe mtu ukataliwa, hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, ni si kama mtu asitae, bali napiga ngumi hivyo hivyo, si kama mtu apigae upepo, na utesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe nikisha kuhubiri wengine, mwenyewe niwe mtu ukataliwa. Wengi watakuwa ukataliwa. Mtasema siku ile nilihubiri sana kwa jina la Yesu, nilitoa sana hivi, lakini moyo ulikuwa unatoa kwa moyo, ulikuwa unafanya kwa moyo, na kanisani ulikuwa unaonekana. Ndio swali linakuja hapo. Yesu anasema watakuwa ukataliwa. Paulo alikuwa na fedha, Paulo alikuwa mfanyabiashara, Paulo alikuwa na upako, Paulo alikuwa na nguvu na alikuwa na elimu, lakini bado anasema bado na mimi napiga mbio, nisiwe mtu wa kuambia wengine na mimi nikawa ukataliwa. Kama mimi nilivyo mbele yako hapa, na mimi bado namwambia Mungu kwamba nisiwe ukataliwa, na mimi wakukuwa Ambia wewe na mimi nikao ukataliwa. Maana nikitoka hapa naelekea kanisani na ibada saa 10, naenda kumtafuta Mungu, naenda kumwomba Mungu kwa ajili yako. Na mimi pia naomba Mungu anisaidie moyo wa ibada zaidi kuliko nilio nao, anirehemu, anifikishe juu katika kuifanya kazi yake, katika kuifanya kweli yake, katika kutimiza mapenzi yake. Nazungumzia moyo wa ibada. Mtumishi wa Mungu, kote unakonisikia, naomba ugeuke, ugeuze mawazo yako, geuza moyo wako, geuza akili zako, geuza fahamu zako. Moyo wa ibada, Mungu akusaidie. Moyo wa ibada, Mungu aingize ndani yako, aingize leo. Usio ukataliwa, utakataliwa mwishoni. Na wengine wanasemaga mimi nimeokoka muda mrefu, sina haja tena, nimeshaimba sana. Sikiliza, Biblia inasema hivi, hata kama uliokoka muda mrefu, ulitoa sana huko nyuma, ukaacha kutoa kisa watu walikukwaza, watu walikusema. Kwenye somo la usinipunguzie mwendo, nimesema kule watu wasikupunguzie mwendo kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa unatoa sana, wakakuvunja moyo, wakakuona unajifanya unatoa sana, unajifanya wewe unajua kuonekana kama ni wa kwanza kanisani kwa michango, unataka sifa. Acha watu waseme, kwa sababu wewe unatoa sio kwa sababu ya wanadamu. Wanadamu lazima waseme, lakini wewe unatoa kwa sababu kanisani kuna mchango, na mchango ni wa ujenzi. Unaona kabisa kuna ujenzi, kuna msingi pale, au kuna bati zinatakiwa, au kuna vyombo vinatakiwa. Unafanya kwa ajili ya Bwana. Acha watu waseme, lakini fanya kwa ajili ya Bwana. Na Mungu hashawishiwi, Mungu hapendelei, atakubariki kutokana na moyo wako na ukamilifu na utii uliofanya kutoka kazi ya Bwana. Kama vile unavyotii kusikiza injili na utakavyotii kutuma sadaka yako kupitia namba za simu ambazo tutakutajia hapo mbele. Nazungumzia tena moyo wa ibada. Mungu akusaidie sana. Paulo anasema bado napiga mbio, nisio mtu ukataliwa. Unaweza kusema nishafanya huduma sana. Sikiliza, Biblia inasema hivi, anatazama mwisho mwema kuliko mwanzo mwema. Hata kama ulianza vizuri, bado ukimaliza vibaya jana utakwenda. Natamani sana kwa neema ni Yesu Kristo tushikamane kwa pamoja, tumalize salama. Tushikamane kwa pamoja, tumalize vizuri. Tushikamane kwa pamoja, tumalize salama. Tutembee salama kwa kiwango cha kimungu, kwa kiwango cha kimungu, kiwango cha injili, kiwango cha neema, kiwango cha baraka, kiwango cha uzima. Lengo na kusudi, yote ninayozungumza haya, lengo na kusudi, dunia hii inapita, tusiotokataliwa, tusibaki hapa duniani, twende mbinguni kwa Baba, tukutane kwenye makao ya uzima, kwenye makao ya milele. Dunia inachomwa muda sio mrefu, na vilivyomo vinachomwa. Ndio injili tunahubiri injili ya mwisho hivi, ndio Yesu anataka kurudi, na vilivyomo vinachomwa. Mungu ameituma leo nikwambie, dunia kati yote inachomwa, wenye magari, wenye majumba, wenye mandege, wenye mapesa, mabenki, mahelikopta, manini, vyote. Biblia inasema dunia itakunjwa kunjwa kama karatasi, na mandege yake na mafedha na madigrii na mavyeo itatupwa motoni huko. Alafu watakatifu waliomcha Bwana, wenye moyo wa ibada, moyo mtakatifu, watakuwa wakimlaki Mungu mawinguni, wakimlaki Bwana hewani, wakimtukuza Mungu, wakimsifia Mungu. Biblia inasema huko hakuna kufa tena, hakuna kugua tena, hakuna kuteseka tena. Sisi hatutaomba misaada tena kama leo tunavyoomba misaada. Tuko na Mungu. Mungu atatusaidia sana. Mungu akubariki sana kwa moyo wako wa ibada. Unasema nataka nisupport hichi kipindi, nimeguswa na huyu mtumishi, nataka mawasiliano. Sawa, karibu. Tunakaribisha kusapoti chochote. Una kamera ya kusapoti, una pesa za kulipia vipindi studio, kulipia vipindi mtandaoni huko YouTube, tunalipia kwa njia ya dola. Mnajua watu wenye akaunti YouTube. Unataka kusapoti, una fedha, una speaker, unataka kusapoti kazi ya Mungu, karibu kwa namba za 0785 0785 24 01 88. Narudia tena 0785 24 01 88. Ngoja nikuombee na Mungu akubariki sana, na sadaka yako hiyo itoe kwa moyo, utaona Mungu atakujibu. Hata kama mahitaji ulionayo Mungu atafungua kwa sababu unatoa kwa moyo. Baba, katika jina la Yesu namwombea msikilizaji huyu, ukambariki, ukamtie nguvu, ukampe neema na kibali na ulinzi, ukae pamoja naye, ukatembee juu yake, ukazirike mwenyewe kwa utukufu wako na kwa nguvu zako. Mpe moyo wa ibada kama ulivyotupa sisi moyo wa ibada, mpe moyo wa kusimama kama ulivyotupa na sisi moyo wa kusimama, mpe moyo wenye nguvu kama ulivyonipa na mimi moyo wenye nguvu wa kutembea kwenye kweli yako na kuisema kweli yako kupitia jina la Yesu. Hata wakati utuma hata sadaka yake, mpe moyo ushujaa Bwana, asiwatazame watu watakaomvunja moyo, bali atazame kwamba anakutolea wewe Mungu kuisupport kazi yako. Ni kupitia jina la Yesu utaenda kumlinda na kumtia nguvu na kuna kumweka salama na kumfikisha kwenye mji mtakatifu, ni kupitia jina la Yesu, amen.